Tancol tumeridhishwa na kazi za jeshi la polisi katika mkoa huu wa Ruvuma. Kwa hiyo kwa kweli wametusaidia mambo mengi kwa masuala ya usalama. Kwa hiyo kwa ufupi, kwa niaba ya kampuni napenda tuliunge mkono ili jeshi la polisi kwa kazi zake nzuri, na hivi leo tunapenda kukabidhi kwa kamanda wa polisi Mr. Simon Maigwa tairi 4 5 za gari kwa ajili ya operation. Na vile vile kutokana na ugonjwa huu wa corona, jeshi la polisi tunameona wana michakato mingi wanalofanya. Tunapenda kukabidhi hizi infrared thermometer kwa ajili ya kupima joto kwa ajili ya kupambana na ugonjwa huu wa corona.
Tunashukuru sana.
Kwa niaba ya mgodi tunapenda kushukuru kwa sababu kamanda wa polisi hivi karibuni alivyokuja alitembelea mgodi wa Tancol, na moja ya kitu tulichoomba, tulikuwa tumeomba kituo cha polisi, na tunashukuru jeshi la polisi wametuitikia mara moja ombi letu, na tayari wamefungua kituo cha polisi katika kijiji cha Rwanda, kazi ambayo tutaona tunaishukuru sana kwamba tunaweza ikatusaidia katika usalama.
Wa Ruvuma tuna uwekezaji wa viwanda, na jeshi la polisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba wawekezaji wanafanya shughuli zao wakiwa salama. Maeneo hayo kuna wawekezaji, kuna Tancol, kuna Milcol, Songea Milcol na wengine ambao wanajihusisha na mambo ya uwekezaji kwenye mambo ya makaa. Sasa sisi jeshi la polisi jukumu letu ni kuhakikisha eneo lile tunatoa huduma ya usalama. Tumepeleka kituo cha polisi maeneo yale kuhakikisha kwamba wananchi wa pale wanapata huduma, lakini pia na wawekezaji wanaokuja pale wanakuwa salama. Lakini pia nishukuru kampuni ya Tancol kwa sababu tumeweza kupewa vifaa hivi kwa ajili kwa kipindi hiki tuna ugonjwa huu ambao ni corona, tutavitumia hii thermoscanner kwa ajili ya kupima joto kwa askari wetu na watu ambao wanaingia katika maeneo yale. Pia nishukuru kwa tairi hizi ambazo nimezipokea, zitatumika katika kwa ajili ya kuweka katika gari ya jeshi la polisi ambalo litatumika kuhakikisha maeneo yale yanakuwa salama. Mtakumbuka kuna watu wanatoka nchi mbalimbali, wanatoka Rwanda, wanatoka Kenya na maeneo mengine wanakuja kuchukua makaa. Sasa kwa sababu makaa tunazo tairi mpya, tutazitumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba misako inafanyika pale. Kwa hiyo katika misako na mafanikio ambayo tumeyapata katika mwezi huu wa Juni, jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma kwa kushirikiana na jeshi la polisi mkoa wa Njombe tumefanya operation ya pamoja, ambayo katika operation hiyo tumefanikiwa kukamata pikipiki 10. Lengo la operation hiyo ni kusaka watuhumiwa wanaojihusisha na matukio ya wizi wa pikipiki. Na kwa kushirikiana katika mikoa hii miwili tulifanikiwa kukamata pikipiki 10. Kati ya hizo pikipiki 3 zilitambuliwa ziliibiwa katika mkoa wa Ruvuma na wahusika wameweza kuzitambua. Pikipiki 7 zimeweza kutambuliwa pia kwamba ziliibiwa katika mkoa wa Njombe. Na msako huu ni uendelevu, tunafanya interregional operation katika nyanda za juu kusini kuhakikisha kwamba hali ya mazingira haya kwa kesi ya wizi wa mifugo, kwa kesi ya wizi wa pikipiki tunaukomesha. Lakini pia jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma limefanya operation katika mwezi huu Juni katika pori la kijiji cha Lingusenguse, kata ya Lusewa, wilaya ya Namtumbo na mkoa wa Ruvuma, na kufanikiwa kukamata watuhumiwa watatu ambao majina yao tunahifadhi wa kabila Mang'ati, ambao walikuwa wameiba ng'ombe 44 ambazo zimetambuliwa na waliokuwa wameibiwa, tumeshawakabidhi kwa maana kuzihifadhi, kesi zinaendelea. Jeshi la polisi pia mkoa wa Ruvuma tumeendelea na misako. Tumefanya operation ya madawa ya kulevya katika pori la Lipalamba kwa kushirikiana wilaya ya Nyasa na wilaya ya Mbinga. Katika operation hiyo watuhumiwa 45 wamekamatwa wanaojihusisha na kilimo cha bangi, na tumefanikiwa kuteketeza hekari 38 za zao la bangi, na tunaendelea kufuatilia kwa sababu maeneo hayo Kuna wakazi, kuna wananchi wanaishi pale, lakini tunasikitika kuona kwamba wanashindwa kutoa ushirikiano mpaka wanaweza kutumia nafasi hiyo kwenda kulima katika hifadhi ya pori la Lipalamba. Kwa hiyo tunashirikiana wenzetu wa wanyamapori kuhakikisha kwamba mapori yetu yanaendelea kuwa salama. Vile vile jeshi la polisi tumefanya misako ya watu wanaojihusisha na uwindaji haramu. Tumefanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja tarehe 7/6/2020 majira ya usiku katika kijiji cha Mpitimbi, wilaya Songea vijijini, mkoa wa Ruvuma, akiwa na silaha moja aina gobole na risasi za mitofu 7 na unga baruti. Silaha hiyo katika vyanzo vyetu ni ilikuwa inatumika katika masuala ya uhalifu ikiwepo na ujangili. Ndugu wananchi, niendelee kuwaambia kwamba mkoa wa Ruvuma tumeendelea kuwa salama. Tunafanya misako hii na mafanikio ya misako hii ni kutokana na kupokea taarifa za wananchi na wasamaria wema ambao wanatuletea taarifa na tunazifanyia kazi kwa wakati.